Mloganzila TV. Karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya afya kwa jamii. Katika kipindi chetu cha leo tunaye daktari bingwa wa magonjwa ya damu Dr. Flora Ndobo kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Leo atazungumzia juu ya ugonjwa wa sickle cell. Hivyo mtazamaji, utapata nafasi au fursa ya kufahamu ugonjwa wa sickle cell ni nini, utafahamu dalili zake na namna gani unaweza kujikinga na ugonjwa huu. Kukuletea kipindi hiki naitwa Dorcas David. Tafadhali ungana nami hadi mwisho wa kipindi chetu. Daktari, karibu katika kipindi chetu cha leo.
Asante.
Watazamaji na jamii kwa ujumla wangependa kufahamu tunaposema ugonjwa wa sickle cell tunamaanisha nini?
Ugonjwa wa sickle cell au kwa Kiswahili fasaha inajulikana kama selimundu ni ugonjwa ambao unaathiri protini aina ya hemoglobin ambayo inapatikana kwenye chembechembe nyekundu za damu. Na protini hii ya hemoglobin kazi yake kubwa ni kusafirisha hewa safi kutoka kwenye mapafu na kusambaza katika sehemu mbalimbali za mwili, lakini pia na kutoa carbon dioxide kutoka kwenye sehemu za mwili na kurudisha kwenye mapafu ili iweze kutolewa nje. Na ugonjwa huu wa sickle cell ndio ugonjwa ambao unapatikana kwa wingi kuliko magonjwa mengine yote ya kurithi ambayo yanaathiri chembechembe nyekundu za damu.
Chanzo cha ugonjwa huu ni nini hasa?
Huu ugonjwa wa sickle cell ni ugonjwa wa kurithi, na kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi, aina yake ya kurithi kwa jina la kitaalamu tunasema ni autosomal recessive. Inamaanisha ili mtoto aweze kupatikana na ugonjwa huu anakuwa amerithi vinasaba nusu kutoka upande wa mzazi mmoja, yani mama, na nusu kutoka upande wa mzazi mwingine au baba. Kwa hiyo pale mtoto huyu anapokuwa amerithi vinasaba vyenye ugonjwa nusu kutoka kwa baba na vinasaba vyenye ugonjwa nusu kutoka kwa mama, basi anaweza kupata ugonjwa huu wa sickle cell. Na duniani takriban watoto 300,000 kila mwaka wanazaliwa na ugonjwa huu wa selimundu, na asilimia 75 ya hao 300,000 wanapatikana kusini mwa jangwa la Sahara, ikimaanisha hizi ni nchi za Afrika ikiwepo na Tanzania. Na Tanzania ni nchi ya 4 duniani kwa kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell. Na kwa Tanzania watoto 11,000 kila mwaka wanazaliwa wakiwa na ugonjwa huu. Na kwa bahati mbaya sana, chini ya miaka 5 kama hawapati matibabu, basi asilimia 50 mpaka 90 wako kwenye hatari ya kuweza kufariki.
Umesema kuwa tatizo hili ni kubwa hasa kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Hali ipoje katika kliniki zetu za magonjwa ya damu hapa Mloganzila?
Katika hospitali yetu ya Taifa Muhimbili upande wa Mloganzila tunaona takribani ya wagonjwa 150 na kuendelea katika kliniki ya damu ambao wameathirika na ugonjwa huu wa sickle cell. Na katika hawa takribani asilimia 80 ni watoto ambao wanatibiwa kwa tatizo hili.
Mtazamaji anayetufuatilia sasa hivi atajuaje dalili za mtu mwenye ugonjwa wa sickle cell?
Wagonjwa wengi wanapata maumivu ya viungo kwa sababu nakuta zile chembechembe nyekundu zimeziba, kwa hiyo hewa haifiki vizuri sehemu nyingine ambazo zinakuwa zimezibwa. Lakini pia ile chembechembe nyekundu kwa sababu imebadilika shape, inakuwa ni rahisi kwake kuharibiwa kabla ya wakati. Kwa kawaida chembechembe nyekundu zinakaa siku 120 kwenye damu, lakini hizi sasa ambazo zinakuwa zimebeba ugonjwa zinazobadilika kuwa shape ya mundu zinakaa siku chache zaidi. Kwa sababu hiyo basi wagonjwa hawa wengi wanakuwa na damu pungufu. Lakini pia hizi chembechembe zinapokuwa zinavunjwa vunjwa huwa zinatengeneza vitu vinaitwa bilirubin. Ile bilirubin sasa inapozalishwa kwa wingi, basi wagonjwa hawa unakuta wanakuwa na wanaonesha manjano, manjano kwenye macho, manjano kwenye viganja vya mikono au wakati mwingine hata mwili mzima. Inategemea na wingi wa bilirubin ambao utakuwa umezalishwa. Lakini Kuziba huku pia kwa watoto wadogo, hizi chembechembe nyekundu zinapokuwa zinaziba kwenye mishipa, basi zinasababisha ile mishipa ambayo iko kwenye mikono huku, ikiwa haitembei vizuri damu, ile mikono pamoja na miguu, vidole vinakuwa vinavimba. Kwa hiyo unakuta wale watoto wamevimba vidole vya mikono, vya miguu, na kwa sababu ya maumivu wanakuwa wanalia sana. Lakini pia wanakuwa hawana ukuaji mzuri, tunasema wanakuwa wamedumaa. Na dalili nyingine unakuta wagonjwa hawa wanapata maambukizi au infection za mara kwa mara.
Daktari, umezungumzia dalili mbalimbali. Dalili hizo mtu anaanza kuziona wakati gani? Wakati akiwa na umri mdogo au hata akiwa ameshakuwa mkubwa?
Dalili hizi kwa mara nyingi huwa zinaanza utotoni. Mtoto anapokuwa tumboni, kuna aina tofauti ya hemoglobin ambayo huwa inatumika kusafirisha, kuvuta hewa ya oxygen kutoka kwenye damu ya mama na mtoto kumfikia. Lakini sasa aina hizi za hemoglobin pale mtoto anapozaliwa huwa hazihitajiki tena. Kwa hiyo sasa mtoto anaanza kutengeneza zile hemoglobin zake ambazo zinaweza kubeba hewa zenyewe wakati anapovuta. Na kwa sababu hiyo basi mtoto mara nyingi anaanza kuonyesha dalili kuanzia miezi 5 mpaka 6, lakini pia wengine wanaweza wakawa wanaonyesha dalili lakini wazazi hawatambui mapema, kwa hiyo hawafikishi hospitali mapema. Unakuta wanakuja kugundulika baadaye miaka 3, wengine mpaka miaka 10, lakini mara nyingi dalili zinaanza kuonekana baada ya miezi 5 mpaka 6 baada ya mtoto kuzaliwa.
Je, ugonjwa huu una kinga?
Sasa hivi kuna kampeni inaitwa Vunja Mduara, tukimaanisha ya kwamba kwa sababu ni ugonjwa wa kurithi, basi tunatoa elimu ili wananchi wajitambue vinasaba vyao, na wakishatambua vinasaba vyao, je, wamebeba ugonjwa? Kwa sababu ukibeba ugonjwa huwezi ukafahamu. Sasa pindi ambapo mtu anajitambua amebeba ugonjwa na mwenzi wake akajitambua kama amebeba ugonjwa au hajabeba ugonjwa. Kwa hiyo kinga kubwa ni uelewa, watu watambue aina ya vinasaba ambavyo wamebeba ili waweze kufanya maamuzi sahihi kabla hawajapata watoto.
Je, ugonjwa huu una tiba?
Ugonjwa una tiba ndiyo, na tiba imegawanyika katika makundi matatu naweza kusema. Kwanza kuna tiba ya pale ambapo mgonjwa anakuja akiwa kwenye crisis, ambapo tunasema mgonjwa akija, unamwangalia mgonjwa ameletwa na nini. Kama yupo kwenye maumivu, basi atatibiwa atoke kwenye maumivu kwa dawa za maumivu, lakini pia mgonjwa atapewa maji ya kutosha, aidha iwe ni kwa kunywa au kupitia mishipa, kwa sababu kama tunavyosema hizi chembechembe huwa zinaziba kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo anapokuwa anapewa maji ya kutosha, inasaidia mzunguko wa damu vizuri na kusaidia pia kufanya hizi chembechembe ziweze kuzunguka na kupita. Lakini pia mgonjwa anakuwa anatibiwa infection. Mara nyingi unakuta infection ndio inawafanya wanapata hizi crisis. Kwa hiyo kulingana na infection ambayo atakutwa nayo, basi atapewa matibabu. Lakini aina nyingine ya tiba ni ile tiba ambayo unamsaidia mgonjwa awe stable, aweze kuishi bila kuumwa mara kwa mara. Na hiyo basi unakuta kuna matibabu tunatoa dawa ambazo zinawasaidia uloto wao kutengeneza chembechembe nyekundu za damu kwa kasi ambayo inaendana na uvunjwaji wake. Lakini pia kuna dawa ambazo tunaziita ni disease modifying drugs ambazo zinawasaidia wao kuwa stable na kuwapunguzia kuumwa mara kwa mara na kupata maumivu mara kwa mara. Na matibabu ya mwisho kabisa ni matibabu ya kuponyesha ambayo kwa ugonjwa huu wa sickle cell tunasema ni upandikizaji wa uloto.
Kwa mtazamaji anayetufuatilia angependa kufahamu ni vitu gani ambavyo mgonjwa mwenye sickle cell hapaswi kuvifanya au anapaswa kuvifanya.
Asante. Mgonjwa wa sickle cell kuna vitu ambavyo anapaswa kufanya akiwa katika mazingira ya nyumbani, na hiyo ni pamoja na kunywa maji ya kutosha, ahakikishe damu yake inazunguka vizuri. Kwa hiyo tunawashauri wanywe maji ya kutosha, Lakini pia tunawashauri waweze kutumia njia mbalimbali kujikinga na infection ambazo zinaweza kuzuilika, maambukizi mbalimbali. Kwa mfano, kujikinga na malaria, kuishi kwenye mazingira masafi, kujikinga na infection ambazo zinatokana na uchafu, sababu kwa kufanya hivyo wanapunguza ile kuumwa kwa mara kwa mara kuwapelekea wao kupata crisis. Lakini pia wanapohudhuria kliniki huwa tunawapa muda na tarehe za kurudi ili tuangalie afya zao. Kwa hiyo wanatakiwa wahudhurie kliniki kama ambavyo wamepangiwa, lakini pia wanatakiwa wanywe dawa kama ambavyo wameshauriwa na madaktari. Pia kwa dalili ambazo nimezisema hapo awali, basi inashauriwa pindi mtoto anapokuwa anaonyesha dalili hizi aletwe hospitali mapema ili aweze kugundulika kama ana ugonjwa wa sickle cell au la, kwa sababu kwa kufanya hivyo, wakianza matibabu mapema inawasaidia pia katika ukuaji wao na wao pia kuwa na maisha marefu kama ambavyo wanakuwa nayo wagonjwa watu wengine ambao hawana ugonjwa huu wa sickle cell.
Kuna dhana imejengeka kwenye jamii kwamba watu wenye ugonjwa huu kama ni mwanaume hawezi kusababisha ujauzito na mwanamke hawezi kubeba ujauzito. Hili limekaaje?
Wagonjwa walio wengi wanaweza kucheleweshwa ukuaji, wanadumaa katika ukuaji, lakini pia wanaweza kuchelewa kubalee tofauti na watoto wengine, lakini kwa mara nyingi huwa wanabalee na hawapati matatizo yoyote katika mfumo wao wa uzazi. Na kwa watoto au wagonjwa wa kike inawezekana pia kubeba ujauzito. Tatizo lao kubwa ambalo huwa linaleta shida ni kwa sababu kama nilivyosema, ugonjwa huu unaleta upungufu wa damu, na wakati wa ujauzito mama anayebeba mimba anakuwa anahitajika awe na damu nyingi ili pia iweze kumsaidia mtoto katika utengenezaji pia wa chembechembe nyekundu zake. Sasa inapofika hapo ndo mara nyingi unakuta wagonjwa hawa wa sickle cell wanapobeba ujauzito basi wanapata athari mbalimbali kwa sababu ya upungufu wao wa damu. Kwa hiyo mara nyingi unakuta watoto wa ukuaji wao tumboni unakuwa hafifu, lakini pia wanaweza wakapata abortion au mimba zikatoka kabla ya wakati. Lakini kwa uangalizi na kuhudhuria kliniki vizuri na kuhakikisha athari nyingine zinazosababishwa na mimba zinakuwa zinatibiwa, basi wagonjwa hawa wanaweza kupata watoto salama kabisa.
Tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Je, una lolote ambalo ungependa kumwambia mtazamaji?
Asante. Tuko mwezi Septemba au mwezi wa 9, na duniani huu ni mwezi ambao unajulikana kama Sickle Cell Awareness Month au mwezi wa uelewa wa sickle cell, na hivyo basi tunakukaribisha hapa katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili Mloganzila katika kliniki zetu za damu. Kliniki zetu zinapatikana hospitali ya taifa Muhimbili Mloganzila, ghorofa ya kwanza, kuanzia saa 2 hadi saa 11 Jumatatu hadi Ijumaa.
Mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo. Hivyo usikose kufuatilia vipindi vingine vya elimu ya afya kwa jamii katika TV yetu ya MNH Mloganzila.